Wadau wa elimu katika kaunti ya Kilifi wametakiwa kujitolea kuimarisha viwango vya elimu vinavyozorota katika kaunti hiyo. Akiongea alipokabidhi msaada wa masomo kwa wanafunzi 50 werevu kutoka familia maskini katika kaunti ndogo ya Malindi, naibu gavana wa kaunti hiyo Flora Chibule alisema serikali ya kaunti hiyo inadhamiria kuhakikisha mpito wa 100% wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Wakati wa hafla iliyoandaliwa na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, zaidi ya walimu 29 kutoka shule zilizonakili matokeo bora kwenye mtihani walituzwa. Aidha, wazazi wamehimizwa kutekeleza wajibu wao kwa kuhakikisha watoto wao wanapata elimu licha ya hali ngumu ya kiuchumi.
Ni jukumu letu kama viongozi, wazazi na walimu tuhakikishe ya kwamba performance zinakuwa mzuri.
Mi nataka niwaambie walimu hivi. I know we have so many challenges. Si ni hivyo? Najua kuna challenges upande wa walimu, challenges upande wa viongozi, challenges in terms of infrastructure, challenges in terms of laws, challenges kila mahali. But right now you have the goodwill of leaders ambayo tuko tayari kushirikiana na nyinyi kwa sababu tunajua umuhimu wa education katika maisha yetu.
Ideally, watoto wetu ndani ya Kilifi County ni wengi ambao wanataka bursaries, ni wengi ambao wanataka scholarships. Hatuwezi kushika mikono wote, lakini tunataka tusaidiane.